Ukimwi? Kwa mshangao nikamuuliza mama yangu. Mama akaniziba mdomo kunizuia nisiongee, kisha akaniambia, nyamaza, usiongee kwa nguvu. Hii ni siri kubwa sana ambayo sitaki mtu yoyote aijue. Nimekaa nayo kifuani kwangu kwa miaka kadhaa bila yoyote yule kuifahamu. Mama yako mdogo alipofiwa na mumewe, hali yake haikuwa nzuri. Alikuwa anadhoofika sana kwa upweke. Nililazimika kumchukua kuja kuishi naye hapa hapa nyumbani, na ndipo nilipogundua mama yako mdogo mumewe alifariki kwa ukimwi, hivyo na yeye pia ni muathirika. Nikamuuliza mama yangu, uligunduaje? Mama akaniambia alinieleza yeye mwenyewe, alikuwa amekata tamaa na maisha kabisa, lakini nikampa moyo, na kwa kuwa baba yako ni daktari, ndiyo nikaamua kumweleza ukweli na kumwomba awe anampa ushauri wa kiafya na amsajili kwenye matibabu ya dawa za kupunguza makali ya virusi. Lakini baba yako alivyo mshenzi, akaamua kutembea na mdogo wangu bila kujali kuwa ni muathirika. Mama akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu, akainuka na kuelekea chumbani kwake. Jasho likanijaa mwilini, nikawa siamini nilichokisikia. Nikajiuliza, ina maana mimi nimeathirika? Ghafla nikashangaa machozi yananitoka, nikawa siamini. Nikajiambia ndoto zangu zote Odo amezipeperusha. Nikajiuliza nifanye nini? Wakati naendelea kujiuliza, mlango ukafunguliwa, akaingia Odo. Alipoingia akashtuka kuniona nalia. Kwa mshangao akanisogelea na kuniuliza, vipi, kuna shida gani? Nikaona pale sebuleni si sehemu salama, mama asije akatoka akanikuta naongea na Odo kuhusu aliyonieleza. Nikaamua kuinuka bila kumjibu Odo chochote. Nikatoka nje ya nyumba nikaondoka. Nikawa natembea barabarani huku natafakari na kujiuliza kama nitakuwa ni muathirika wa ukimwi itakuwaje. Nikajiuliza sasa, ina maana mama yangu naye ni muathirika wa ukimwi au ni vipi? Nikajiuliza maswali mengi sana bila majibu. Nikajiuliza niende hospitali nikapime ili niijue afya yangu au nifanye nini? Nikajiambia kwa shoo zile mbili za kibabe nilizopiga na Odo, sio rahisi kukosa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nikaendelea kutembea barabarani huku nikiwaza na kutafakari. Nikatembea nikafika sehemu nikawa nimesimama tu, sina pa kwenda, naangalia magari yanavyopita huku nikitafakari juu ya Odo kuniambukiza virusi vya ukimwi. Ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni. Kwa mbali jua ndiyo linaanza kuzama. Kichwa changu tayari kikawa kimeshazidiwa uwezo na mawazo niliyonayo. Nikajiambia mama akijua kama na mimi ni muathirika tena nimeambukizwa na Odo itakuwaje? Nikajijibu atakufa kwa mshtuko mama yangu. Nikawa nimeganda, sijui pa kwenda wala sijui cha kufanya. Nikainamisha kichwa chini, moyoni nikajiambia nimekwisha, mwisho wangu umekuwa wa kimasiara masiara sana. Ghafla nikasikia mlio wa honi ukilia karibu yangu. Kuinua kichwa juu kuangalia, ni gari ya baba yangu. Nikashtuka kumuona baba akiniashiria kwa vidole vyake vya mkono kuniita. Nikainuka, nikapiga hatua kuusogelea mlango wa gari, nikafungua na kuingia kwenye gari. Nilipoingia baba akaniambia, nina mazungumzo na wewe, lakini kabla yoyote naomba unieleze ulikuwa unatafuta nini mpaka ukachungulia chumbani kwa mama yako mdogo usiku wa manane.